Na mahakama ya juu Kerugoya imepiga breki kutekelezwa kwa sheria ya kudhibiti mitandao ya kijamii na matumizi ya kompyuta ya mwaka 2024 iliyotiwa sahihi na Rais William Ruto Oktoba 15 mwaka 2025 hadi kesi iliyowasilishwa kortini isikizwe na kuamuliwa. Jaji Edward Mureithi mnamo Jumatano Novemba 3 alitoa agizo la kusitisha kutekeleza kwa kifungu cha 6 cha sheria hiyo hadi kesi hiyo itakaposikilizwa kikamilifu mbele ya Jaji Lawrence Mugambi katika mahakama ya Milimani, Nairobi ifikapo Novemba 5 mwaka huu. Agizo hilo lilitolewa kufuatia kesi iliyoshtakiwa na mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Kirinyaga, Njeri Maina, ambaye anasema marekebisho hayo yamevuruga uhuru wa usemi uliopewa Wakenya katika katiba ya mwaka 2010.
Respective contentions, which ought to be heard and decided upon. I think the wisdom of this court is to hold the status quo by extending my order only up to the 5th of November, when you appear before the judge, who will then be seized of the matter, and he can give directions at the end of that appearance before him. This file, Mr. Nyamodi, Mr. Mbarak, and Mr. Sakimpa will be sent by Arana so that it is before Judge Mugambi on Wednesday. Is it Wednesday? Yes. On Wednesday at 9. And in the meantime, you are at liberty as parties in the matter to intervene. Whatever applications now pending will be before the judge on